Hapo mimi nitaweza kuwashukuru nyinyi wote and especially watu wa boda boda songa. Lakini with SHA I can see that tutaweza kusonga na kupiga hatua. Wakati mwingine ilikuwa inasemekana insurance kuwa ikifika umri fulani. Dada yangu Chidzuga, mimi naomba muweke target ya wale ma MCAs wataweza kusalimia president, mwambie Jaluo moja amemsalimia na amekaribisha sana SHA Kajiado. Asante. Aweze kutuhudumia na kutuongelesha na atuambie kuhusu SHA na
Mgeni wetu wa heshima pamoja na director wako umeandamana naye, wafanyikazi, naibu wa msemaji wa serikali wa Kenya mzima, si ndio? Sasa mimi nataka tumpatie yeye muda wote.
Nani akisikia ugonjwa anapigia mzee, nani anapigia rai, anaitwa rai. Nataka tutue ilikuwa inashughulikia watu maalum national.
Watu specific.
Nikimaliza na
Kina mama mnaendeleaje? Na hii mpango wa SHA ni kwamba imepatia mama wale ambao hawana SHA, lakini kwa sasa kila mtu anasajiliwa sasa, si ndio? Chanzo kubwa cha umaskini katika nchi yetu ya Kenya, ndugu zangu, mama zangu, ni nini? Ugonjwa. Kila siku huyu anataka dialysis, huyu anataka chemo, huyu anataka operation. Hii SHA inatoa suluhu ya changamoto hizo. Kwa mfano, iwapo uko na mgonjwa nyumbani ambaye anaugua ugonjwa wa figo, kupitia NHIF ya kitambo ilikuwa serikali inasimamia 9,500. Hivi sasa kupitia SHA kama umeisajili tunasimamia hadi shilingi 10,650 kwa session moja. Kama ni mara mbili kwa wiki tunasimamia hadi shilingi 21,000. Inamaanisha nini? Si dialysis peke yake, anapata chakula na hospitali zingine wanapeana mpaka dawa. Awali ilikuwa ukiwa mgonjwa unakwenda hospitali specific ile ambayo iko na NHIF. Kama NHIF yako haitoshi, unaenda kulipiwa kitanda peke yake, madawa, operation unaenda kutafuta kwingine. Lakini SHA ukilipia, ukijisajili, unaenda hospitali yoyote unapata madawa, unapata matibabu sawa sawa. Maana ile shilingi 10,000 nalipa hospitali hii hapa ya Ngong ndio same same 10,000 nalipa Aga Khan, ndio 10,000 nalipa wapi Pandya, ndio 10,000 nalipa Coast General, ndio 10,000 nalipa Jaramogi, ndio 10,000 nalipa Nairobi Hospital. Kwa hivyo ndugu zangu, nawasihi msiwe mkichagua ati sasa hapa niumie.
Ukijisajili kwa SHA unakwenda hospitali zote na huduma iko sawa sawa kwa kila mtu bila ubaguzi wote. Tumepunguzia pressure. Maana mama akishika mimba leo, awali ilikuwa akishika mimba unangojea akijifungua ndio upate usaidizi wa shilingi 5,000. Lakini mama akishika leo, kama ni mkeo, ni dadako, ni mamako, na leo ameshika mimba, kliniki ni bure. Unamsajili leo, kesho anaenda kliniki. Na akijifungua tunasimamia hadi shilingi 10,000 chini ya Linda Mama. Yeye anajifungua bila operation. Iwapo mkeo, ndugu yangu wa bodaboda, atajifungua na operation, awali ilikuwa inalipwa shilingi 16,000. Hivi chini ya SHA tunalipa hadi shilingi 30,000. Na mtoto akizaliwa, mama na mwana tunamsimamia hadi miaka mingapi? 5. So wana bodaboda, mimi tumekuja kwenu kutafuta ushirikiano ya kwamba nyinyi mnabeba Wakenya wengi, mnatembea nao kwingi, muwe ambassadors wetu, muweze kuwaelezea kwamba SHA inaweza na inasaidia. Na si kwa Wakenya wa kawaida, hata kati yenu, maana wengi ni machairman hapa, si ndio? Nyinyi ni machairman wa stage mbalimbali. Mkifika katika stage zenu, zungumzeni na wanabodaboda wenzenu wajisajili kupitia *147#. Manufaa muhimu mawili: Linda Mama ambayo ni wake zenu na kukinga ajali yenu nyinyi. Mmemsikia MCA hapa ameondoka akisema yeye kila siku anajaza fomu asubuhi kusaidia watu. Imagine SHA utakuwa huna wasiwasi kumtafuta MCA, kuitisha harambee. Wewe ukiwa mgonjwa unaingia hospitali moja kwa moja, ukipata accident unakuja hospitali moja kwa moja. Hospitali ya kibinafsi ama hospitali ya kiserikali unapata matibabu ya emergency. Sasa katika huduma hii ya SHA, iwapo umejisajili ndugu yangu wa bodaboda, na hatuombi mabaya, kila siku tunaomba Mungu atulinde. Iwapo utapata ajali masaa 24 ya kwanza, unaenda katika hospitali yoyote, ni ya kiserikali, ni ya kijamii, ni ya kibinafsi, unatibiwa bure. Iwapo hata unahitaji operation, hii SHA ambayo umejisajili inasimamia matibabu haya. Ni faida si faida? Ile 500 mlikuwa mnalipa NHIF, wengi wenu walikuwa wanashindwa kulipa. Maana utalipa NHIF ama utalipa deni. Mlikuwa mnatatizika, si ndio? Sasa ukijaza SHA tunakufanyia means testing. Hata kuna wale walikuwa wanalipa 500, sasa wataweza kulipa shilingi ngapi? Na tuliahidi kwamba tutapunguza kutoka 500 hadi shilingi ngapi? 300. Siri ni kwamba umejisajili kupitia mpango wa SHA na umefanya means testing. Umesave pesa ngapi? 200, ambayo inasaidia kuongeza mafuta. Ina manufaa haina manufaa? Ndugu zangu wa bodaboda, panapotokea ajali barabarani, mtu wa kwanza kubeba mgonjwa ni nani? Mtu akiwa mgonjwa nyumbani, nani mwingine anabeba mtu wa kwanza? Nani anafika location ya accident wa kwanza? Ndio tunasema sisi kama serikali, umuhimu wa bodaboda tunauthamini sana. Huu mpango wa SHA, kazi yenu tunaitambua, maana SHA inaruhusu emergency services. Kwa hivyo hata Mkenya mwingine akipata ajali, mtu wa bodaboda anaweza kuchukua mara moja kufikisha wapi? Hospitali upate matibabu. Lakini hayo yote haiwezekani kama wale first responders, mimi naitaka watu wa bodaboda first responders, hawajawezeshwa waanze kufaidi mradi wa bodaboda. Hii swala la afya ya SHA, kwanza priority ni watu wa bodaboda.
Hapo mimi nitaweza kuwashukuru nyinyi wote and especially watu wa boda boda. Songa. Lakini with SHA I can see that tutaweza kusonga na kupiga hatua. Wakati mwingine ilikuwa inasemekana insurance kuwa ikifika umri fulani. Dada yangu Chizuga, mimi naomba muweke target ya wale ma MCAs wataweza. President mwambie Jaluo moja amemsalimia na amekaribisha sana SHA Kajiado. Asante. Aweze kutuhudumia na kutuongelesha na atuambie kuhusu SHA na
Mgeni wetu wa heshima pamoja na director wako umeandamana naye, wafanyikazi, naibu wa msemaji wa serikali wa Kenya mzima, si ndio? Sasa mimi nataka tumpatie yeye muda wote.
Nani akisikia ugonjwa anapigia mzee, nani anapigia Rai, anaitwa Rai. Nataka tutue ilikuwa inashughulikia watu maalum national.
Watu specific.
Nikimaliza na
Hata ukipata pamoja ile parts. Kina mama mnaendeleaje? Na hii mpango ya SHA tumesema inapatia mama wale ambao hawana SHA, lakini kwa sasa kila mtu anasajiliwa sasa, si ndio?